Ladies and gentlemen, kuna kitu kimoja ambacho kinamuumiza sana Diamond Platinumz. Mojawapo ya mtu ambaye anamuumiza sana Diamond Platinumz ni mwanamke fulani ambaye anaitwa Hamisa Mobetto. Katika wanawake wanaomuumiza Diamond kichwa pamoja na familia yake basi ni Hamisa Mobetto. Inasemekana ya kwamba Hamisa Mobetto ndio mwanamke ambaye kaacha kabisa kumshobokea Diamond licha ya ustaa wake Diamond. Nasemekana ya kwamba tangu Diamond waachane na Hamisa Mobetto wamekuwa wapenzi miaka ya nyuma, lakini nasemekana ya kwamba kitu ambacho kinamuumiza sana Diamond Platinumz na kumfanya amchukie Hamisa Mobetto ni kwamba kipindi ambacho Hamisa Mobetto ameachana na Diamond Platinumz, Hamisa Mobetto hakuwahi mtafuta Diamond Platinumz licha ya Diamond kuwa star sana. Kwa hivyo Hamisa Mobetto kila ambacho alifanya ni kwamba aliacha kumshobokea Diamond Platinumz, akaacha akae na ustaa wake, kitu ambacho kinamfanya Diamond akamchukia Hamisa Mobetto. Kwa hii ni tofauti na wanawake wengine ambao kila mara huwa wanamfuata Diamond Platinumz. Nadhani ya kwamba Hamisa Mobetto ametoa mfano mzuri kwa wanawake pia. We kama mwanamke, iwapo ya kwamba umepewa talaka na mwanaume, hufai kumfuatafuata. Unafaa uzingatie maisha yako kwa sababu kuna maisha baada ya tukio. Hiyo ndio kitu ambacho nimeona ya kwamba Hamisa Mobetto angefaa kupigiwa mfano kwa watu wengine, hata kupewa zawadi kwa kuwa na busara kama hiyo, kwa sababu tunaona wengine wanakuwa na chuki, wengine wanakuwa na hasira, kisha baadaye wanafanya mambo mengine na mambo mengine ambayo yako na kinyume. Hayo ndio mambo ambayo yanajitokeza kwa sasa. Langu jina la salia kuwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi TV.